Ushuhuda huu bila neno la kinabii huyu asingekuwepo. Karibu.
Emmanuel. Kwa jina naitwa Fedi Chula. Tulikuwa pamoja tunasali katika kanisa hili la Ufunuo. Awali niwahi watambulisha kwamba niwahi ng'atwa na nyoka, nikapewa huduma na nabii, lakini matatizo hapo katikati yakanirudia. Nilipigwa kitu na kitu ilipita kama njiwa hivi, ikanipiga ghafla kule nyumbani.
Alikupiga kama njiwa? Sehemu gani?
Sehemu ya uso huku huku ambapo nilipigwa.
Kupitia njiwa.
Sasa nikadondoka, nikawa sina uwezo wa kuongea kabisa. Kwa hiyo babangu, kwa sababu yeye hamtumaini sana Mungu, akaamua kukodi gari la jeshi.
Akodi gari la jeshi.
Kunisafirisha kwenda Kahama Mwanza.
Wakati hujitambui.
Wakati sijitambui. Kwa hiyo nilikaa kule kama wiki moja sijitambui. Kwa hiyo kule nilikofikia ni kwa mganga wa kienyeji.
Naona alipopelekwa, alipofikia kule ni kwa mganga wa nini?
Wa kienyeji.
Wa kienyeji.
Bulungwa Mseki Shaka. Kwa hiyo nilipotibiwa kidogo angalau nikapata nafuu. Ndio kuwauliza kwamba niko wapi?
Ulipojitambua sasa kwamba uko huko Kahama.
Niko wapi? Wakasema huko Mwanza. Nimefikaje hapa? Ulikuwa hivi na hivi. Ndugu wengine walikuacha waliondoka. Nilipopata hiyo akili, nimekaa mwezi mmoja kama wiki 2 kule. Siongei. Baada ya kupata nafuu, nikakumbuka, wakanisogezea na simu. Ndio nikakumbuka baba, nikampigia. Na huyo mganga akawa anahangaika hivi vitu ambavyo ninavyo. Sababu kuna kitu sasa walichomtupia mara ya pili, kipo tumboni, kinazunguka kama mfumo wa radi.
Tumboni mwako.
Kinakuja kinavimba kabisa huku. Kinatembea kinakuja chini. Ukitembea kinapanda. Kinakuja kinavuta kitovu na chembe wa moyo, kinabana kwa pamoja. Sasa nikamuuliza mganga, sasa mbona hili tatizo ulilipa milioni 1.5 na
Subiri sasa. Huko ulilipa bei gani?
1,200,000.
1,200,000.
Sasa mbona huwezi? Anasema mwanangu, kinatokea huku, kinakuja kinakaba. Kwa hiyo mimi dawa zangu nitakuwa nakupa kidogo kidogo mpaka nampoza huyo mdudu ndani. Nikamwambia hapa haiwezekani.
Hali inazidi kuwa mbaya.
Ikabidi nimpigie baba. Baba bwana, mimi niko huku. Nikamwambia ukweli. Baba akaniombea kwa awali. Aliponiombea akasema niandae chumvi. Kweli niandae chumvi kama katoni nzima.
Najua.
Nikachanganya zile chumvi kwenye ndoo na zingine nikawa nakula kabisa. Kulingana na
Kwa hiyo ulipoandaa zile chumvi ziliombewa.
Kulingana na shida ambayo nasumbuka. Nikaenda kuoga hayo maji yenye chumvi. Kilichotokea huko ndani, wale mapepo wakakurupuka.
Baada ya kuoga
Nikaona naungua moto, chumba kizima moto. Nikaanza kukimbia. Yule mdudu mwingine akawa kaba huku. Nikatoka ndani nakimbia. Moja nikaona kama amepasuka huku. Yaani nikakimbia, mganga mwenyewe akanikimbia.
Sasa ulipotoka mganga alikuwa yuko wapi? Sebuleni au wapi?
Wao walikuwa nje, maana ni Wasukuma. Wako kule wanaishi wengi wengi.
Kwa hiyo ulipotoka kule mganga ukamkuta
Wapo wengi na wagonjwa wengine na wengine na kaya wale pale. Wakaanza kukimbia, wananikimbia. Na niita mganga nisaidie. Anakimbia. Kwa hiyo miujiza tayari kama imeshatokea, wale mapepo wengine wanatoka. Sasa wengine waliokuwa wamebaki ndio wakapasuka. Wakawa kama wametema sumu, watoto wale wanatembea kabisa, unaona. Anatembea una mfumo kama ukubwa kama maharage. Anatembea na huyu anakuwa anazunguka, anatema sumu kama nyoka. Ukiweka hivyo na
Yaani unaona tena sumu.
Kwa hiyo inakuwa na nafasi zake za kupitia. Anapiga kabisa. Mganga baada hapo akanikimbia kabisa, kana niogopa.
Kusogea kuogopa
Ananiogopa kabisa. Basi nikamwambia mimi huduma zako sizitaki. Mimi nataka nirudi nyumbani. Akasema ukifika nyumbani tu utadondoka. Nikamwambia hamna. Nikamwambia baba mimi nataka nirudi. Nikaandaa tena chumvi za kutosha.
Najua walikuwa wanapiga simu. Wewe Anapiga simu baada ya masaa 2.
Niko peke yangu.
Chumvi unakuja hawa.
Kuomba usiku kucha.
Kwanza walikuwa wananihamisha hata kwenye kitanda, nalala chini. Nilikuwa kwenye kitanda nalala chini.
Wanakuhamisha kwenye kitanda.
Nawaona sasa wanakuja. Kwa hiyo nilikuwa namsumbua baba.
Okay.
Namsumbua sana. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri. Nilisafiri pale nikaondoka.
Kwa hiyo ulitoka tokaje kule? Ulitoroka au ulikuweje?
Hapana, niliaga. Niliaga kabisa kwamba mimi naondoka.
Unaondoka. Akakukataza.
Yeye alikataza kuwa kwamba nikifika nyumbani nitaondoka. Nikasema kwa imani yangu naondoka. Kwa sababu wewe unaona umechinjwa. Mwezi mmoja na wiki mbili zote nipo hapa. Na unasema ya kuwa ninatokea huku na ni kweli unataka kuniua. Hapana, mimi narudi nyumbani. Akasema kama unarudi nyumbani, ngoja nikufungie dawa. Nikasema dawa sitaki, naondoka tu mimi kama mimi.
Chumvi na maji.
Nikaondoka tu chumvi na maji pale mpaka Kahama mjini. Nikafika saa 10 jioni kutoka huko vijijini ndani. Pale nikapata gari ya private mpaka Dodoma. Saa 7 usiku nikafika.
Ulipiga?
Kufika Dodoma, kweli huyu mdudu akapaa, akatengeneza kama ngumi hivi. Kichwa kanga kinalia kama kinafuruka. Nikaanza kupiga kelele huko kwenye gari. Kwa jina la Yesu nisaidie, Mungu wa Nabii Yesu nisaidie.
Ukatamka hivi.
Kweli nikaandaa chumvi za kutosha. Nikafunga hiki kichwa na nguo.
Yaani ukaje ukamwaga chumvi huko.
Hata hapo nilimwaga kwa sababu.
Hata sasa zipo. Wewe ni kamanda kweli. Zipo safi kabisa. Chumvi zipo.
Sawa sawa.
Unasikia?
Naona nikafunga kichwa, yule mdudu anashuka sasa. Anashuka huku miguu unakuwa mzito, hauwezi kutembea kabisa. Bado bana napiga kelele hivi, nikampigia baba pale, mimi niko hapa, niombee kwa ajili ya hii safari nifike salama. Akasema mwanangu utafika salama. Kweli nikafika hapa Iringa hapa nilifika kama saa 7. Maana nililala Dodoma. Fika saa 7 baba tayari kama ameshaondoka kwenye huduma. Nikapanda mpaka Mafinga. Fika pale kweli baba kile kilichokuwa kinanisumbua kichwani aliniombea, akanipa huduma. Nikawa mpesi ghafla. Umeona?
Karuka ruka siku hiyo. Kwa hiyo ulitoa milioni ngapi? Milioni 1 na.
Na laki mbili.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ulipofunguliwa ulitoa hela?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hapana.
Emmanuel. Ulifunguliwa kule kabisa.
Nilifunguliwa kule, lakini bado wale wadudu wakawa mmoja imeshuka. Wa juu yule alikuwa ananisumbua sana alitoka, kwa kweli nikawa mwepesi.
Sio ulikuwa uweza kukimbia kuruka ruka, ulikuwa uwezi. Hali ilikuwa ni mbaya.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Hebu ruka ruka leo sasa tuangalie. Kimbia kidogo, kimbia kidogo hivi wakuangalie watu kama una nguvu.
Amezaliwa mjini mwa Daudi, amezaliwa mjini mwa Daudi, huyo Yesu barikiwa, Yesu
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo.
barikiwa. Amezaliwa mjini.
Amina. Jembe la Yesu. Yaani umwache hivi jembe la Yesu. Kwa hiyo leo unaenda unamhurumia adui yako na kumzika.
Yaani naomba Mungu wa Nabii Justine anisaidie. Kwa sababu wale maadui kule kijijini najua nao wamejipanga. Wamejipanga. Ndio maana tangia niliporudi Mwanza sijafika nyumbani.
Yuko mama hekima.
Sijafika nyumbani na nimewasikia wanavyozungumza. Mimi naomba Mungu wa Nabii Justine leo kwa maadui zangu niwazike wote.
Wazike wasizikwe.
Kueneza injili ya Yesu Kristo ni jukumu la kila mwanadamu, na ili neno lake lisonge mbele, Mungu amemtia mafuta mtumishi wa Mungu na Nabii Justine Bupumula alimaarufu kama Jembe la Yesu, moto mkali kwa shetani, aliyewasha moto Msumbiji na Zimbabwe.
Wema mliachwa.
Kwa hiyo huna huruma nao.
Sina huruma nao kabisa. Maana
Basi tunahesabu masaa kwa jina la Yesu. Basi kaka.
amina.